Kwa majina ninaitwa Mr. Abogasti, wengi wanaita Master Abu G. Mimi ni expert na ni pioneer, senior pioneer wa Pi Tanzania. Mimi nimejiunga na Pi mwaka 2020 Januari. Hadi sasa hivi tumeweza kujifunza vitu vingi, na wakati ninajiunga na Pi sio kwamba nilikuwa ni na ujuzi mkubwa juu ya cryptocurrency. Nilikuwa ndo kwanza bado, sababu mimi nimeanza crypto 2019 katikati. So kadiri ya muda tunavyozidi kwenda, jinsi ambavyo tunavyo participate kwenye project mbalimbali za online za uwekezaji na nini, tukaanza kujifunza. Mwisho wa siku tukaanza kujifunza, tukalipia ada kwa baadhi ya mentors, tukaanza kujifunza masuala ya crypto from the beginning, kujua hii nini, maana kutrade. Tumetrade sana huku kwenye Binance, Forex, tumechoma sana akaunti kwa kujaribu huku na kule, kule na kule. Lakini katika harakati hizo zote tuliendelea kujifunza na kuuelewa mradi wa Pi. Mwaka 2022 serious ndo nilianza kusoma mradi wa Pi. Ndo nikaanza kusoma white paper. Tukasoma white paper. Nakumbuka tulikuwa tuna group fulani vile watu kama wanne ambao tulikuwa tunaijadili white paper, akiwemo na mtu anaitwa King Charles. Kipindi hicho tulikuwa na kina Chambanenge kwa tunaweza kusoma na kuelezea white paper kiundani zaidi. Jamani, hii kitu inataka nini na mradi huu una malengo gani? Namba moja, naweza kusema kwamba Dr. Nicholas alijua fika kwamba anachokileta kinaenda kufanya nini katika jamii. Sio kwamba alikuwa anapapasa kitu gizani, hapana. Nicholas yeye ni head of technology kwenye masuala ya blockchain pale Stanford. Ukisoma CV yake tu inakushibisha kabisa na kujua kwamba sasa ni mtu ambaye anajua ambacho anakifanya. Ukisoma na ukitafuta domain ya Pi Network moja kwa moja utagundua Pi ilisajiliwa mwaka 2003. 2003. Kama sasa ni April, kama sasa ni April if I'm not mistaken. Sasa kama Pi ilisajiliwa mwaka 2003 domain yake, na hapo utambue Bitcoin imekuja 2008. Na ndio maana hata kauli zake mwenyewe, moja ya kauli ambazo zilinipa nguvu kujua kwamba huyu mwamba yamkini ndio anayehusika kwa kiwango kikubwa kwenye ujenzi wa Bitcoin. Kuna kauli kama mbili tatu. Ya kwanza alisema, I have been in the crypto space even before the invention of the Bitcoin.
Hi, and thanks for having me. I was actually involved in the space before even the invention of Bitcoin, and that was actually due to my research interests at the university. So I'm a computer scientist. I did my PhD and postdoc at Stanford University, and my interests are in distributed systems, which is essentially what a blockchain is. The precursor to blockchain existed many years before, and social computing, which is related to human-computer interaction and crowdsourcing. So as part of my master's thesis, I created a framework for writing smart contracts on fault-tolerant distributed systems. And of course, back then it wasn't called smart contracts and it wasn't called the blockchain, but it was similar concepts. And then, as part of my postdoc, I introduced and taught a class at Stanford University at the computer science department there, the CS359B, which was teaching students how to design decentralized applications on blockchain.
Kwa ni mtu ambaye alikuwa kwenye crypto space hata kabla ya ujio wa hiyo nini Bitcoin. Na inathibitishwa hiyo si tu kwa maneno, imethibitishwa kupitia domain ya Pi. Kama yeye ndio mwenye vision ya Pi, Pi imesajiliwa 2008, I mean 2003, wakati Bitcoin imekuja kuzaliwa 2008. So kwa kauli hii Ni tosha kabisa kujua huyu mtu alikuwepo hata kabla ya ujio wa hichi ambacho leo hii kuna wengine wanalinga nacho, wakiamini ndio kitu pekee chenye nguvu ulimwenguni kuzidi vitu vingine vyote. Kuna sentence nyingine alisema, kuna quotation moja alisema kwamba alikuwa ni mtu wa kwanza kufanya transaction. I have been the first person to do transaction of what? Of Bitcoin. Sasa mtu kama huyu tujiulize maswali kwamba anakuwaje mtu wa kwanza yeye kufanya transaction ikiwa yeye sio mpishi? Mpishi ndio mtu wa kwanza kuonja mboga. Iweje mtu mwingine from nowhere anakuja hapa anakuambia alikuwa ni mtu wa kwanza kuonja mboga? Hiyo nafikiri kwa mtu mwenye utimamu anajua kwamba yeye ndio anahusika kwa 100%, au hata kama sio 100 basi alishiriki. Sasa nikirudi kwenye point ya kwamba kwa nini GCV itashinda na even more than that, yani even more than that ambavyo nyinyi mnavyofikiria. Unajua sio tu peke yake baadhi ya viongozi ambao wanaamini kwamba hiyo haitowezekana. Hata kuna baadhi wakubwa kabisa ambao Tanzania inawaamini kwamba wao ni ma expert. Wanaamini hivyo hivyo kwamba haiwezekani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Bitcoin na familia yake yote ambayo ilikuja imeweza kutupa idea ambayo hatukuwa nayo. Kama Bitcoin imesababisha kuwepo na idea mpya ya kwamba thamani ya sarafu yote au asset yote inaamuliwa na market kulingana kutokana na demand and supply. Na watu imewajaa hivyo, na watu ndo wanaishi kwa kuhoard na kusubiri ipande tule maisha. Imekuwa ni hivyo, imekuwa ni sehemu ya ajira kwa vijana wengi. Na ndio maana kuna watu wengi waliacha kumaini Pi, walisubiria kwamba ingie pale kwenye ICO. Kitu ambacho ukisoma white paper inakwambia kabisa Pi itapita njia ya pekee yake ambayo haijazoeleka na wala na ni njia mpya tofauti na ile ambayo watu wengi waliamini ama wanaamini. Namba moja hiyo. Namba mbili, Pi ni sarafu iliyoundwa kwa makusudi ya kuja kuwa ni fedha au pesa au sarafu ya mauzo na manunuzi ya bidhaa na huduma ya maisha ya mwanadamu. Tena wakasema it will be a utility token for the daily life of human being. Kwa unaweza kuona kwamba hiyo Bitcoin na zingine, it was like experimentally coin zililetwa ili kutengeneza awareness ya kwamba kuna kitu kinachoitwa digital currency kinachoweza pia kufanya jambo lolote kama ambavyo pesa zingine. Baada ya kuinject Bitcoin na awareness imeshakuwa kubwa, sasa wanakuja na sarafu yenye mpango zaidi, sarafu yenye kusudi zaidi. Ndio maana ukiangalia domeni yake imesajiliwa mbele zaidi. Sasa basi, white paper ikasema, ukisoma vizuri, ikasema kwamba wametumia Stellar Protocol Consensus, wametumia Stellar Protocol Consensus. Ukisoma hiyo utagundua inasema is a protocol which allow the users or community to decide the value. The value of what? Of an asset or token or Pi. Hiyo chuma iko pale, iko kwenye white paper. Okay? Tukakaa kima tukajiuliza hivi inakuwaje kuwaje hapa tunaamua sisi wenyewe. Sasa imekuja point moja. Kama sisi ndo tunaamua, tukagundua kwamba protocol ambayo imetumia Pi ni tofauti na protocol iliyotumia Bitcoin. Nafikiri mnajua masuala ya proof of work and proof of stakes. Hizo Ni protocol ambazo zimetumia Ethereum na Bitcoin, kitu ambacho kwenye Pi haijatumia hicho. Pi imetumia Stellar Consensus Protocol, na ndio maana hiyo ikazalisha global consensus value, kwamba ni thamani iliyoamuliwa na wananchi. Hata kuna baadhi ya interview ambayo core team walikuwa wanahojiwa, waliulizwa maswali.
How much is one Pi in dollar terms?
No, we don't. We don't have that, and because that is unknown for the current period. Yeah.
Well, and one thing to consider here, unrelated to the market conditions, is that as the base mining rate has been decreasing internally in the Pi blockchain, and it used to take you about 2 days to mine one Pi, and now it takes about 3 days to mine one Pi. So it is possible that down the line that the price for the KYC can go down to people who have to pay less than one Pi, but completely unrelated to the market.
One Pi is attached to the value of all the labor people spend on validating this application.
So you can't take the Pi out and send it to Coinbase and cash out.
No,
You can't. Okay.
That's
Got it.
that's the point of the enclosed network.
enclosed network, yes.
Wow.
Yule interviewer, I mean, yes, aliuliza maswali yote, lakini alipokuja pale kuuliza kwamba so what's the value of Pi, alisema the value of Pi will be determined by community themselves. Haya ni majibu ya Dr. Nicholas, ana uhakika, sio kwamba anakurupuka, ha? Ile kichwa nyingine, he knows what he's doing. Sio ni mtu ambaye amelala usingizi kaota nitengeneze Pi, no. Alafu eti akawa anazidi kuwa excited kulingana na community inavyo adapt Pi. No, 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 no. Kwa vision iliyoandikwa kwenye ile white paper ndio imefanya community kuwa much excited, kwa sababu community inajua inachokifanya ni kitu gani. It's like a democratic way. Yani wao ni kama vile tunasema ni kama vile ndo wasimamizi tu wa ule mradi, lakini wenye majukumu ya kuifanya mradi kuwa very successful ni sisi hapa. Mwaka 2022 kulianzishwa kitu kinachoitwa Pi Gathering. Pi Gathering ilikuwa na lengo la watu kuamua thamani ya Pi. Kulikuwa na makundi mengi sana ya wale ambassadors, mamodereta wakubwa wale. Wengine walisema hivi, wengine walisema dola 100, wengine dola 0.2. Si tayari wameshaathiriwa na habari za Bitcoin? Mwingine anakwambia nataka iwe dola 5,000, mwingine 6,000 na mia, ilikuwa 6,000, 7,600, wengine walisema dola 10,000, wengine dola 100,000, wengine dola milioni 2, wengine wakasema dola hiyo 314,159. Lakini ndipo ikazaliwa idea ya utility. Na ndio maana unakuta mara zote core team walikuwa wanasema let's continue on building what utility means. Soma what paper inasema open mainnet will come when the community feel the ecosystem is matured. Hivi mnanielewa vizuri hapa kwamba open mainnet itakuja pale ambapo jamii itafeel kwamba tayari ecosystem imekamilika ama imeiva. Jamii itafeel vipi kama ecosystem imekamilika ama iko matured kama isingeshiriki kuijenga hiyo ecosystem? I think now mnanielewa vizuri. Kwa hiyo kwa mtu yeyote atasema kwamba Bitcoin ndio sarafu ya kwanza kuzinduliwa na kuanza kufanya kazi. Ushanipata? Kwa mantiki hiyo, sarafu ya kwanza itakuwa Bitcoin kwa nadharia ya kwamba iliwahi kuingia sokoni na watu wakaijua kuliko Pi. Ushanipata? Lakini in real sense Pi ina umri mkubwa toka ilivyoanza kudiskasiwa ama kujengwa.
Hadi kufika 2019 wewe unapata linki, haimaanishi imetokea hapo. Pi imetoka nyuma zaidi ya huko nyuma. Okay?
Mimi nataka kusema kwamba core team haisupport GCV. Huenda mimi na support GCV ya dola 314,000, pengine na wewe una support, I don't know, na Frank na wengine wanaweza kuwa wana support, lakini core team hawaisupport. Ndio maana wameweka fee ambayo kwa tukirifaa GCV na hiyo fee ya 0.1 Pi ni sawa na kwamba fee ni dola 31,000. Kwa hiyo wao wenyewe wameshindwa kuisupport GCV. Wewe unalisemeaje ile kwamba core team imefeli na imeshindwa kusupport GCV? Asante.
Okay, sasa nashukuru sana kwa maswali yako, maswali ambayo yanalenga kujengeka zaidi, lakini pia kuhusu kwamba Pi ndio kuwa ni sarafu ya kwanza au Bitcoin kuwa ni sarafu ya kwanza, itaonekanika Bitcoin kuwa ni sarafu ya kwanza ni kwa sababu tu iliwahi kuja hadharani na watu kuanza kuitumia. Hicho ndio kitu cha ambacho unatakiwa ukijue. Kwa hiyo kwa mtu yeyote atasema kwamba Bitcoin ndio sarafu ya kwanza kuzinduliwa na kuanza kufanya kazi. Ushanipata? Kwa mantiki hiyo, sarafu ya kwanza itakuwa Bitcoin kwa nadharia ya kwamba iliwahi kuingia sokoni na watu wakaijua kuliko Pi. Ushanipata? Lakini in real sense Pi ina umri mkubwa toka ilivyoanza kudiskasiwa ama kujengwa hadi kufika 2019 wewe unapata linki, haimaanishi imetokea hapo. Pi imetoka nyuma zaidi ya huko nyuma. Okay? Namba mbili, umezungumzia juu ya hiyo gas fee na kuhusu kwamba core team hawasapoti GCV. Unachosema ni kweli, lakini cha kwanza kabisa core team walijibu hili swali mwaka 2023. Kwa bahati mbaya tu ni kwamba tuna mascreenshot mengi sana na zile chat. Aliulizwa swali kuhusu hiyo gas fee ya 0.01. Yeye alisema wazi kabisa, alisema hivi, msipate shida juu ya hii gas fee ambayo iko hapa. Bei halisi ikitambulika, bei halisi ikitambulika, tutaifanyaje? Tutaifanyia marekebisho. Inaweza ikaenda hadi 0 point, alitaja 0.00001, akataja even more, akasema even more, so don't worry. Core team ni kama Lubuva, ni kama Lubuva tu kipindi kile yupo kama ndio mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, ambapo yeye kasimama pale si kwa lengo la interest ya chama kimoja, hapana. Yuko pale kwa lengo la kuhakikisha kwamba NEC inaamini tume ya uchaguzi inafanyaje, inatoa haki kwa wagombea bila kujali, na kama angeshinda mtu fulani angetangazwa. Ndio iko hivi. Core team kwa sasa hivi, mbali na hizi movement zozote za nani, hawawezi kushow up kwamba wao wanasapoti GCV gani au gani au gani, kwa sababu kitu kinachofanyika sasa hivi kupitia barter trade, tunatengeneza kitu kinachoitwa database of transactions kufanya competition dhidi ya consensus zingine nyingi ambazo zilikuwepo, kwa sababu sisi wakati tunaendelea kupambana na dola 314,000 na wengine pia walikuwa wanafanya ya kwao ya kwao walikuwa wakiamini, lakini as the time goes tumeona dunia imeenda kuungana na kutengeneza consensus moja, lakini core team hawawezi kuonesha kwamba wao wako tayari na wanasupport hichi kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kanuni na utaratibu unawabana, hawaruhusiwi. Bali siku utakaposikia open mainnet ndiyo siku ambapo mtatangaziwa na thamani ya Pi kutokana na maamuzi ya database ya blockchain iliyofanyika. Mshanipata?
Wow, perfect.
Na
Ndio.
kwa sababu nyingine, kwa nini Pi itakuwa na thamani kubwa even more than? Kwa sababu ya utility base iliyoitengeneza, kitu ambacho kama amini mfumo wa Pi una mambo makubwa matatu ambayo naomba niyaseme.
Ambayo Dr. Nicholas ameyacheza kama Pele. Namba moja, ametengeneza coin ambayo inakuwa kama fedha. Namba mbili, ametengeneza community kubwa ambayo hii tunaita customer base.